Cameraman, nataka useti hiyo kitu clear. Useti hiyo kitu ikuwe clear kabisa. Hmm? Sasa niko kwa the kingdom. Hmm? Hii forest. Huu msitu. Hmm? Ndio huyu mama anakuja kuomba huku na kuharibu nguvu zetu ya the Queen Mother. Shakala Kabola, the Queen of Ocean, my queen, umenituma mahali hapa ukaniambia huyu mama huku ndo ameishi kuomba akienda na kuharibu nguvu zetu kwenye hii chama. Ndio maana nimefika mahali hapa kutumia hii pete yenye nguvu ya ajabu, itanielekeza mpaka mahali huyo mama anapoomba na kusaidia watu na kuombea watu. Tulimuonya tukamwambia awache hizi mambo zote anafanya, hii mambo ya kuomba na kusambaratisha nguvu yetu kwenye hii chama. Ameharibu nguvu mingi sana, na hatutakubali mtu tumuonye, ila hata akipata cha mchema kuni. Mwanzo hii chama tumeshajipanga, tumetoa kafara ya kila aina, tumetoa pesa yenye inafaa kwa wakwini au Wakristo. Kazi yao ni kuomba na kupayuka, ila hakuna kitu wanaotoa kujikinga ama kujisaidia. Ila sisi kwenye hii chama tumejipanga na tuko na pesa. We have everything to destroy who will come against us. Yule yeyote atakaye tujaribu, tunaenda kumsambaratisha kwa kila njia yake yote. Kama huyu mama Pastor Nancy aliona yeye ni mjanja sana, akaharibu nguvu zetu tulikuwa baharini, akasaidia Pastor J na watu wake au mafano wake, wakawafanya wakatoa pesa ya kulipa deni, wakaokoa Pastor J. Kama sio Pastor Nancy, kama sio mama kusaidiana na watu wako au mafano wako na kuwatolea siri, wakitoa watamkomboa Pastor J kupitia huyo daktari mnafiki, kipara, uso imeshonwa, daktari sura inakaa kama kinembe. Mtu amevaa makanzu, wanaharibu nguvu zetu, wanaenda kutii. Mimi siwezi hangaishwa ni kule nyasi. Je, huyu daktari na Pastor Nancy, kama sio kusaidia watu kupitia huyo daktari, msaada wako Pastor Nancy, je yangepatikana? Na sasa you are next Pastor Nancy, na utatii. Mwanzo wakuu wametumana, wewe ndio victim wa hii mambo yote. Wewe ulishirikiana na mafani wako kutoa pesa, mkafanya kafara iliyofanyika iliyopangwa ifanyike baharini, mkaiharibu. Na mafani wako kuombea, wakasaidika, wakarudisha mkono, kutoa pesa na kuchanga, mkaharibu kafara yetu baharini. Mko na vita kubwa na Queen Mother. Ndio maana niko hapa. Hii pete inanielekeza mpaka mahali huyo Pastor Nancy hako. Huku ndipo anapokuja kuomba na kumlilia Mungu wake, akipigania watu wenye hawana asanti. Watu wamekalisha rasa ni kumwambia mama tuombe, mama tuokoe, mama okoe Freddy. Munaenda kutii. Mwanzo OTI ni kutii. Nimejipanga. Niliwaambia this is just a beginning. Huu ndo mwanzo ninaanza. Ninaenda kuwasambaratisha. Mwanzo mtoto wangu alichukuliwa juu yenu nyinyi, nikaitwa msaliti. Nimesaliti chama yetu na sitakubali. I will not and I will not Give you time. Hiyo maombi mnaomba, tuone maombi yenye haina sacrifice, haina dhabihu yoyote. Ni Wakristo ni kuomba na kupiga kelele na kupayuka na kuongea mingi. Ila Pastor Nancy aliwapea siri. Kupitia siri yake kwa hiyo daktari, mkatoa pesa zenu za umaskini ya kuchanga 100, 200, 500, 1000, pesa ya mchango, mnakuja kuharibu nguvu zetu sisi. Mtajua kwa hii chama kuna watu wakuu walio serikalini wanapata nguvu, umaarufu kupitia hii chama, na hawezi kubali chama ianguke, hawezi kubali kitu yoyote ifanyike. Sisi tuko hapa kusambaratisha na kuharibu kila kitu. Ndio maana wamechagua OT. Mwanzo nyota ya OT ni kubwa. Waliona nyota ya OT ikitumika kwa njia ya Mungu itasaidia watu wengi. Ila sikuwa na budi, sikuwa na mtu wa kunisaidia, sikuwa na mtu wa kunikomboa. Nimepitia mashida mingi sana, nikaona wache nifuate masharti ya hii chama. Mwanzo nilipewa adhabu, nikaambiwa nitakuwa zuzu kama venye wamefanyia Miriam wa Pastor Nancy. Wamemfanyia, hajielewi, hawezi ongea, anazubaa, anahitajika alipe deni, lazima alipe deni ya hizo damu zote, hizo ng'ombe zote, deni ya shilingi 600,000. Pastor Nancy, tuone utatoa pesa wapi? Kama mafano wako watakusaidia kama venye ulisaidia Pastor J kutoka baharini, tuone kama watakuchangia. Mwanzo Miriam wako bila hiyo pesa ya deni yetu, hizo kafara zote alitoa juu yake na hizo kiapo zote alikula, lazima alipe deni ya chama. Tuone wewe ni umaskini wako, wewe mama unaomba, ulisaidia kina Pastor J, umesaidia kina Senior Dev, tuone kama watakusaidia. Nao mafano wako maskini kukuambia utuombee, unisaidia Freddy, saidia nani? Mama, tulikwambia utoke YouTube uache kuombea watu, ila usikii. We are coming for you. Na tuko hapa. Hii pete inatupeleka mpaka mahali unaomba hapa. Uko kwenye hii area, kwenye hii mtaa. Lazima tukushughulikie. Na niko na watu wangu hapa. Tumejipanga. Lazima tuanze kazi. Na kazi tunaianza sasa hivi. Cameraman, twende. Mimi kama OT lazima watu watii. Oya.
Ah,
Omosh.
Yaji.
Nakuaje?
Fiti sana kiongozi mkuu.
Poa sana OT mkuu. Poa sana, poa sana.
Otuoma. Otuoma uko aje?
Mimi niko sawa.
Hiyo genge nyingine imejipanga huko.
Wamejipanga wako sawa.
Kujipanga, hebu washa kifegi kwanza ndo tuelewane.
Tumejipanga tuko sawa. Upasta
Mko rada.
Tuko rada.
tuko rada mbaya sana.
Si pesa mnapata?
Si tuko na pesa.
Tunapata.
Hebu niachieni hiki nini? Kinari kama mvuto. Washa feki vizuri.
Pole pole kiongozi, pole kiongozi.
Washa juu tunaenda kushughulikia Pastor Nancy sahi sahi.
Pole kiongozi.
Huyo mama anaomba huku.
Tunaenda kumshughulikia hadi huyo Miriam.
Tunaenda kumshughulikia.
Miriam saizi hajifahamu, mnafahamu hivyo. Mnajua anafaa alipe deni.
Tunafahamu. Ndio, anafaa alipe hizo ng'ombe zote.
Hiyo ndo dawa ya msaliti kutoka kwenye chama chetu.
Yeah.
Waambie kabisa. Sisi ndio wenye chama.
Otuoma, unataka kusaliti chama pia na wewe ufanyiwe kama Miriam.
Hapana siwezi. Hapana siwezi.
Ah, hatuwezi kubali chama
Siwezi toka chama.
Unajua
ihangaike.
Yeah.
Hawa watu kuna kitu hawaelewi.
Yeah.
Hawa watu wamezoea kuomba, kuomba mingi na kuongea mingi kama malaya.
Yeah.
Wakristo kazi yao ni kuropokwa.
Kuongea tu.
Maombi bila safi, maombi bila sadaka ama
Sisi ndio wenye chama.
Bila hata pesa.
dhabihu.
Sisi tuko na pesa.
Maombi haiwezi fanya kazi.
Si tuko na pesa na tuko na kila kitu.
Tuko na pesa. Tuko na kila kitu.
Ndio maana nimewaleta kwenye huu msitu. Huku ndipo huyo mama anakuja kuomba.
Yeah.
Mnajua niko na pete, nirudishiwa pete na Queen Mother.
Queen Mother alirudisha pete.
Washiwa fegi.
Washa kwanza fegi.
Na hii msitu ni yetu. Ule ambaye anakuja
Huko ndo Pastor Nancy anajificha.
Huku ndipo anaomba na kuharibu nguvu zetu.
pete itatuonyesha mahali aliko.
Otuoma, uliamua, ulipeana your soul kwa Queen Mother.
Yeah.
Si ndio Otuoma?
Tulipeana kwa Queen Mother.
Dawa ya wasaliti ni kulipa deni na adhabu yao ni kifo.
Na Miriam lazima alipe deni.
Lazima alipe hizo ng'ombe zote.
Lazima alipe hizo ng'ombe zote na hiyo kafara yote na hiyo kiapo yote alikula Miriam.
Na damu lazima tupate.
Unajua aliharibu kafara yetu baharini hadi nikaitwa msaliti mimi.
Ukweli ulikula nyasi.
Otuoma nilikula nyasi kupitia udaktari malaya. Sura imeshorwa, uso imeshorwa kama kuma, kama kinembe. Mtu anavaa kanzu, amekalisha rasa, anasaidia brother yake J.
Tunamshughulikia leo leo.
Sawa kiongozi.
Ngoja, lazima tumshughulikie leo.
Tumia pete, tumia maana ya pete.
Kama sio huyo mama kuwapea support na watu wake wanaomba.
Tumpate huyo, tumpate Pastor Nancy kutumia pete.
Tunampata.
Hii ndio kila kitu.
Kabisa.
Shakala kabola.
Shakala Kabola.
Shakala kabola.
Shakala Kabola.
Shakala kabola.
Shakala Kabola, the Queen Mother.
The Queen Mother. The Queen of Ocean.
Yeah.
The mother of our forest.
That the Queen Mother.
Huyo mama anakuja kuomba kwa msitu. Bwana wa mafano hawajamsaidia aombe. Hama wampe support yeyote. Hama wamsaidie kukomboa huyo Miriam. Tuone kama wa mafan watamlipia hiyo pesa. 600,000 Pastor Nancy.
Hawawezi.
Mwanzo
Tumia pete, tumia nguvu ya pete ya Queen Mother. Tumpate.
huyo mama mnafahamu hivi.
Yeah.
Huyo mama amekuwa akiomba
Amekuwa akiomba.
na kuharibu nguvu ya Queen Mother. Mnakumbuka ile mambo ilifanyika baharini, hata kama nyinyi mlikuwa hii sekta nyingine.
Anatuharibia. Yeah.
Tuko na kina Rasta, tukaenda baharini, wakatuita msaliti.
Sisi si wasaliti, sisi ni wenye chama.
Sisi ndo kusema.
Sisi ndio kusema kiongozi, tumia pete kiongozi mkuu, tumia pete.
Tumia pete tuende tumtafute.
Mimi nahangaishwa juu ya hao watu. Wameharibu mambo yetu mingi sana. Wameharibu mipango yetu mingi sana.
Na hatuwezi kubali kuharibiwa.
Mnajua sisi tunakaribia uchaguzi.
Hii msitu ni yetu.
Huo msimu unakaribia uchaguzi.
Queen
Tunakaribia.
Ni mwaka wa siasa.
Mother.
Watu wanahitaji kafara.
Ni mwaka wa siasa.
Na huyu mama akiendelea kuomba na kusaidia hao watu, nguvu zetu zinategemea. Wale wakuu wanaongojea kupata nguvu na umaarufu na kushinda uchaguzi, wanaongojea nguvu kutoka kwa hii chama.
Na sisi ni maarufu.
Kweli
Kuna
Na Queen
si ndo wenye
pesa.
Mother aliniambia hata ionekana tena, na akirudi tena kuna shida kwetu.
chama.
Unaweza kubali kupeana uhai wako juu ya mtu mwingine?
Ah, siwezi kubali.
Siwezi kubali.
Otuoma
Hatuwezi kubali.
Hatukubali. Sisi ni wenye chama.
Hatukubali. Si ndo kusema.
Si ndio kusema.
na OTI ni kutii.
Na OTI ndo kila kitu.
Oti ndi oti.
OTI ni kutii.
Ukweli OTI ndo kutii.
Kiongozi.
Mnajua nilikuwa na hii pete.
Tukiwa na pete tuko na kila kitu.
Hii ninatutangulia. Walidhani wamechukua pete yangu. Walidhani wanaweza nimaliza mimi nguvu.
Queen Mother akakurudishia.
Hawawezi. Queen Mother akiwa hawezi.
Queen Mother akanipea pete akaniambia OTI,
Si yeah.
Fanya kazi yako.
tuko na mtoto wako na familia yako. Lazima ufanye kazi pasavyo. Mwanzo nyota yako iko juu. OTI hawezi kukumaliza.
Lazima tufanye kazi.
Hawezi kabisa.
Wanaonangu wanakudhuru, wanadhani wanaweza kukumaliza.
OTI ndo kutii.
Kama ule nyanga wengine, ule kwa ajifanya Pastor Dennis, aliingia kwa chama.
Na sasa ni maarufu.
Huyo Pastor Dennis hii akitaka pesa ya mafan, wako na uzuri udangadanga mwizi, malaya watu. Wanajifanya wanaomba wanakula pesa. Na wanajua kwa chama, wanakuja kusema eti wameshika OTI. Saizi wako wapi?
Hawezani na sisi.
Hawezani kiongozi.
Hawezani na sisi bana. OTI ndo kutii.
Tumia pete kiongozi.
Mwenye anaweza ana uwezo wa kuharibu nguvu zetu ni Pastor Nancy. Mwanzo mama anaomba Mungu wa ukweli.
Ametuharibia vitu mingi sana.
Tumia pete tumpate.
Amekusaidia watu wengi sana huyo mama. Ameombea watu wengi, amesaidia watu hospitalini. Na hadi saizi bado ni yeye anasaidia Freddy. Mwanzo Freddy anapata adhabu na vita inayompata, mashine inayompata ni kupitia ile vita ya baharini.
Leo ndo atajua OTI ndo kutii.
Hata huyo daktari anashughulikiwa huko.
Kiongozi.
Huyo daktari Joshua hana bahati.
Wewe ndio kiongozi wetu. Wewe ndio kiongozi.
Mwanzo hata huyo Pastor J saizi yeye sio pastor. Ni bastard.
Ukweli.
Hakuna mtu atakayecheza na hii chama. Mambo yake ikuwe mazuri.
Tumia pete tumpate.
Hii chama ndo kusema.
Chama haiwezi hangaika, chama haiwezi teseka.
The Queen of Ocean. Tumefika kama ulivyotuagiza my queen. Tunaenda kufanya hii kazi kwa nguvu zetu na kwa bidii yetu na ushupavu wetu, hatuwezi kushindwa. Huyu mama lazima tumgandamize, awache kuombea watu.
Kabisa. Kabisa. Hatuhitaji maombi.
Tumempa pigo kupitia msichana wake Miriam.
Miriam sahi haongei.
Hivi nimemaliza hii fegi ndivyo naenda kumaliza Pastor Nancy. Shakala kabola.
Kabola. Shakala kabola.
Saka.
Shakala kabola.
La kabola.
The Queen Mother.
Sha.
Ha! Otuoma, uko ready?
Eh, niko ready.
Umeamua.
Nimeamua.
Tumeamua,
Hauna uoga yoyote.
hakuna uoga,
Sina uoga yoyote.
Mwanzo mama na nguvu ya kuomba na uko na kinga.
Niko na kinga.
niko na kinga mimi pia
Wewe uko na kinga na ipete ndo nguvu, ndo nguzo yetu.
kabisa,
Hii ndo kinga yetu. Hawa watu wanaoomba wanatumia nguvu za Mungu. Wana uwezo wa kutumaliza kitu kwa na ipete.
kweli. Na sisi hatushindwi,
Tuko na kila kitu.
Na ile nyota ninao mimi.
sisi ndio wenye chama
Wanaweza nidhuru ile kunimaliza wezi.
Hawezi tudhuru.
Ndio maana chama inanitambua na kuniamini mimi kama OT. Saizi Pastor J,
Otindo kutii.
yeye sio pastor tena. Yeye ni bastard. Nguvu zote zimepewa ndugu yake. Mwanzo alikiuka, hakusaidia wale watoto aliokuwa anafaa kusaidia wa Children's Home. Kama venye Pastor Nancy anasaidia watu wake kwenye channel yake, tunaenda kuihack na kuiharibu na kuisambaratisha. Pastor Nancy, utaombea mtu yoyote YouTube na kusaidia mtu yoyote.
kabisa.
Umecheza na Queen Mother. Pastor Nancy unawindwa kona zote. Uliona wewe ni mjanja.
Hana amani huyo.
Unaona Pastor J anashughulikiwa, ukadhani wewe hauwezi jaribiwa. Pia wewe unaenda kutii.
Atajua Otindo kutii.
Oti ni kutii. Na hatutakubali.
Kweli kabisa kiongozi, malizia kiongozi, maliza umalize, ukimaliza umemaliza.
Huyo hatutakubali.
Huyo tunamshughulikia leo.
Huyu ni Miriam. Huyu ni Miriam. Anaenda kuisha hivyo. Huyo mama hawezi pata hiyo pesa na umaskini wake.
Hizo ni mbili zimeisha,
Nilikuwa kwa nyumba yake. Nilienda huko vile nilikuwa nimeagizwa na Queen Mother. Nikaenda nikuwa peke yangu. Wale wengine niliwaacha. Wale wengine walikuwa spirit wanazunguka. Kufunga hiyo maombi hiyo mama isiweze kutudhuru kwenye ile nyumba. Mwanzo mama ndio anaomba. Hakuna nguvu za Mungu za kuomba.
Lakini haizani na sisi.
Ila ana pesa ya kujikinga.
lakini hawezi chama
Na sasa nataka tuone hii vita anaianza.
na ameianza
Kama atashinda.
Hawezi shinda.
na ni sasa hivi
Sisi hatuwezi.
Hatuwezi shindwa.
kabisa.
Hii chama iko na wakuu walio serikalini.
Ya.
Hatuwezi wataja hapa. Watu wengi wako kwenye hii chama na wako na pesa. Huyu mama hana pesa yoyote.
Na hatutishii
Hana ukweli.
Anatumia Biblia na anointing za kusaidia watu.
na
Wenye wanaosaidiwa hawezi msaidia.
kabisa.
Ndio maana watu wanaombanga ni maskini kama Pastor J. Oe haye.
Ukweli hawana kitu.
Oe haye.
Hawana kitu.
Na kutusi OT.
Otindo kutii.
Ndio kutii.
Wanasema OT ana viatu, OT ana nini? Si OT amejipanga.
Viatu ni pesa, nguo ni pesa, koti ni pesa,
Kama na mazumu hiki kiatu. Hii ni Air Force.
Kila kitu.
Hii ni ya kukanyanga Pastor Nancy.
kila kitu ni pesa.
Siaka. Huo tunampeleka Siaka.
Siaka teke moja siaka Pastor Nancy.
Saizi ako na pressure. Tunataka tumpe pressure. Hata hiyo deni hataweza kulipa, hakomboe. Tuone kama ataombea watu, ama atasaidia Freddy, ama atasaidia Pastor J. Hata sio Pastor J, tuone kama atasaidia huyu Garagaria.
Haizani, haizani.
Burukenge. J David. Umewapigania vita mingi sana Pastor Nancy. Ni malipo gani wamekulipa? Umesaidia kina Senior Dave.
Hakuna,
Sasa unahangaika peke yako. Wako wapi akina Senior Dave?
hakuna
Wako wapi huyo J sasa kimemramba na familia yake?
kweli,
Hajielewi. Sasa ana ile nguvu ya kurushia watu ya kujikuna na kutumia watu moto. Wao walikuwa wamezoea kutudhuru sisi.
Si ndo kusema.
hatuangamii
Sasa Pastor J, huyo J hana nguvu tena. Nguvu zimepewa ndugu yake. Na huyo ndugu yake Queen Mother ametuma watu huko. Bado wanadaiwa deni ya hospitali. Na wataweza kuilipa. Tunaenda kuwashughulikia by fire by force.
Ya leo leo.
by fire by force, mbaya mbaya, ndio tumeanza sasa hivi
Na hii vita tumeanza. Huyo mama ako na siku 6 akuwa amelipa hiyo deni 600,000.
kweli kabisa
Kwa hiyo siku 6 Pastor Nancy, tuone kama utakuwa umelipa hiyo deni ya kukomboa Miriam wako. Hata wao mafano watakusaidia. Miriam aenda kuwa zuzu.
kabisa
Na mwisho wake ni kifo.
kabisa.
Hata Pastor J hakuna. Na sio pastor. My queen, semea kumuita pastor. Sio pastor my queen.
Hana nguvu. Huyo ni garagara kama Bella, mtu wa TikTok na kupost vitu za umalaya.
Yeah.
Na huyo Yvonne. Hawa watu hata ikaa na amani. They will see their consequences.
Kabisa.
Yeah.
Mimi kama OT lazima niwashughulikie.
Kabisa
Lazima
Lazima
kiongozi.
tushughulike OT.
niwashughulikie.
Kabisa kiongozi.
Kiongozi lazima tushughulike.
Kabisa kiongozi.
Na mimi ndo mkuu. Chama inanitambua mimi.
Na kutambua OT.
Tuko na kinga pia sisi.
Nilisikia malaya wengine wakisema OT anafaa apigwe risasi. Wanajiita DCI Oscar na sasa naona wamefungua channel. Waizi. Watu waliingia kwa chama wakaambua na nyota. Huyo DCI Oscar alifukuzwa kwa chama.
Alifukuzwa kwa chama.
Alifukuzwa kabisa.
Dangadanga ndio pasta huyo pasta Mazuri, Pastor Dennis. So alifukuzwa kwa chama.
Walifukuzwa
Kabisa.
Sasa wanatumia mwili zao na adhabu hiyo inakuja.
kabisa.
Kabisa.
Watakosana wote.
Watasambaratika.
Wapona huyo dangadanga huyo wakangumu.
Hawezani na sisi.
Sisi ndio wenye chama.
Huyo mtu wakangumu huyo malaya. Alisema eti wamepata OT. OT ni mtu wa kupatikana hivi hivi.
Ah, huwezi.
Hauwezi patikana.
Mwenye amenipata ni mtu mwenye anatumia nguvu za Mungu.
Wewe ndio kiongozi.
Mimi OT ni kutii.
Ukisikia OT unatii.
Igwe.
Oza.
OT.
OT ni
Oza.
Igwe.
kutii.
OT. OT ndio kutii.
Igwe. Sisi ndio wenye chama.
Si ndio wenye chama.
OT ndo kutii.
Sisi ndio wenye chama. Sisi ndio wenye chama
Si ndio kusema.
Na watu wezi sisi.
kusema hatuwezi.
Kimnoma si
Hawezani na sisi.
Oya.
Kigombo
Mimi ndo mkuu.
Wewe ndio kiongozi.
True that.
Mimi ndo kiongozi. Shakala kabola.
Shakala kabola.
Rasta, unaamini OT?
Yeah man.
Hizi rasta zako ziko na nguvu, Rasta.
OT ndo kutii.
Nakupata ango.
OT ndo kutii.
Mimi OT ndo kutii. Awezani na OT. Mwanzo mimi ndo kila kitu.
Si ndo kutii.
Sisi ndio wenye chama.
Si ndo kusema.
Rasta, inakuwaje?
Aya man. Fiti sana bana.
Rasta, sasa tumefika hapa.
Mmefika mja.
Tumefika.
Tunataka huyo mama mwenye anaomba huku Rasta ako wapi?
Yule mada. Yule mada amepita ile mtaa ya kwanza. Nimekwambia vizuri ukivuka hii boda ya Kikwendu. Sasa ingia mtaa wa tatu, mtaa wa nne, huyo mama ako hapo na ana power.
Anaomba.
Yule anaomba.
Anaomba bado.
Huwezi mfikia jina hii koti baradadi.
Wacha.
Na wakataza kweli kweli, huyo ana power.
Lakini pete ya Queen Mother. Sawa Rasta, wewe tulia hapo, wacha tukadini na yeye. Sawa?
OT ndo
Strong bana.
We kasi OT ni kutii.
kutii.
Na tioti na oti.
Tunajua OT ni kutii.
OT ndo kutii.
OT ni kutii Rasta.
Sisi ndio wenye chama.
Oti oti.
Si ndo kusema.
Genge.
Sawa, wewe angalia kidhaa, wacha tupate huyo mama.
Ndio wenye chama.
Sawa?
Nimekupata.
Endo angalia wase hapo tunakuja, pange genge wengine sawa?
Fiti.
Rasta, tunakam.
Sawa sawa.
Fiti, lakini mngekuwa na nguvu za kazi yani.
Tuko na pete.
Tuko na pete.
Kama pet.
Hiyo maombi yake
Yeah.
Pete iko kutoka kwa Queen Mother.
lazima tuidhibiti Rasta.
Naelewa.
Wamekushikishia mpaka jaba. Sawa?
Tunamjua si yule mmoja huyu Otiana niuliza.
Rasta. Rasta cheki. Endo angalia genge, wacha tukatafute huyo mama.
Acha tukamtafute mama.
Simo, mimi niko mtaa.
Usiogope. Sawa, wacha twende.
Sina kelele,
Usiogope.
Tunatumia pete.
akileta tafashi mniite.
Tuko na pete.
Tuko na pete na kiongozi.
Sawa, cheki genge tunakuja.
Samani poa. Aye.
Sisi hao.
Yaman.
Poa poa. Nataka tuende hivi sasa. Jipange, ndio barabara. Utuoma.
Hey.
Nasikia Rasta ametuambia mahali mama yuko.
Ametuambia mahali yako.
Pete inatuongoza.
Pete itatuongoza mahali hadi yako.
Yaani anakuja kuomba huku. Huku ndipo anaharibu nguvu zetu. Anakaa kama ile mawe ya Israeli. Huku ndio Wakristo wanakuja kuomba na umaskini wao.
Hey.
Inakaa ile mawe ya Israeli, ile ukuta ya Israeli.
Hawezani na sisi.
Msitu ni yetu.
Sisi ni kutii.
OT ndo kutii.
OT ni kutii.
Oti unati.
Kama matangulia mbele. Fuata wase.
Si ndo kutii.
Oti ndio kutii.
Wakitu.